Bwana Okello, jana moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamefurahia, mashabiki wa Young Africans, nimeona kwenye social medias wakisema ile assist ambayo aliitoa yani inamuonesha yeye ni mchezaji wa daraja gani. Kwako wewe shabiki wa Young Africans unamzungumziaje Okello ambaye wengi walikuwa wanasema ni kama amefeli ndani ya Young Africans kwa muda mfupi ambao amesajiliwa?
Assist zake kwanza tulivyoziona mara kwanza watu wanasema timu zingine kama vile zinamwachia zile assist, lakini jana tumeona zile assist zake. Kwanza Okello anaweza akafunga alafu akaacha kufunga akakupa wewe ufunge. Ni mchezaji ukimwona mtu anataka kufunga, yani ana uwezo kufunga alafu anaacha anakupa wewe pasi ushinde, mchezaji ni muogope sana. Kwa hiyo Okello kwa watu wote hadi Waganda jana wanapiga simu wasema Okello wetu sasa ndo huyu, kwa sababu ana assist 6 mpaka sasa. Ni mchezaji ambaye hakuna aliyemfikia katika assist. Angalia wabongo wamezaliwa hapa hapa, watu wapo hapa hapa, wakubwa wapo hapa hapa, lakini ameshindwa kufika assist ambazo amefika yule mtoto assist 6 sasa hivi. Amehusika kwenye magoli karibia 6, 8. Kwa hiyo sasa naona ishalipa. Sisi Okello sasa hivi hakuna cha kumdai, na tuliomkosea Okello, kwa niaba waliomkosea Okello, mimi nasema Okello wasamee, Okello wasamee, Okello wasamee. Na Okello msikivu ameshawasamee. Na ameshawasamee. Nauzi wengi Okello sasa hivi.
Bwana, Young Africans ni kama vile wana kiwanda cha magoli hivi, hakuna depu. Dube hakuwepo lakini timu bado inapata matokeo 6, sio nyingi zile. Wanasema kama unaona chache zigeuze kuwa chapati.
Na kama unaona magoli 6 ni magoli machache, tuulize sisi tulioa. Ndio utajua goli 6 zikoje.
Imekujaje sasa?
Sisi weka moja. Tuulize tu tulioa, bwana magoli 6 mengi madogo.
Inakuwaje ndio waambie sasa?
Inakuwaje? Si, makubwa magoli mengi sana. Kwa magoli 6 tuulize sisi wenzako tunajua yakoje. Wewe unataka unichimbe chimbe tu.
Mimi nakuuliza.
Ndio nakwambia sasa waulize.
Ufafanuzi.
Tuulize sisi tulioa, kaa pembeni niulize baadaye. Ila goli 6 ni nyingi sana.
Kwa maneno
Ukishakuwa utajua kwa nini ninachosema hicho. Ubingwa sisi ni mapema mno, na sisi ni mwendelezo wetu back to back kubeba ubingwa. Ni back to back kubeba huu ubingwa. Mara 5 mfululizo unakuja na tunachukua bila shida yoyote. Unajua Yanga kuchukua ubingwa sio story. Sisi yani Story labda tukose ndio tutakuwa ni story.
Story ni kukosa.
Lakini kwa sasa hivi watu wa Yanga naambieni sisi sasa hivi tu focus na 2027, lakini 26 ubingwa ni wa kwetu. Yani chinjeni wanyama mnawataka au toeni kwenye namba za simu mseme jamani sasa hivi tunataka tuchinje wanyama gani? Mtoe nyinyi mseme kama mnataka sasa hivi njiwa, mnataka kama ndege tutafute njiwa, kuku, sio na, lakini katika wanyama chagueni kama mnataka ngamia, ngamia tushakula supu. Juzi watu tumeona wamekula wale wanyama waliopata ajali wakachinjwa pale Arusha kwa sababu kuna lori lilianguka, watu wakagombaniana nyama wakachinja mbuzi wengi, kondoo wengi. Lakini sisi tunanunua ngamia kabisa, tunamtoa Maka. Ngamia tunamsomea na lala chini, tunachinja, tunakula. Kila finyango moja ya ngamia nikawa umekula nyama ya ng'ombe miaka 10 inavyofanya kazi katika mwili wako. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikula nyama ya nundu ya ngamia ile pale siku ile Jangwani. Ni sawa sana na mtu anayekula nyama miaka 20. Kwa hiyo najitamba, najidai. Sio hawa kondoo vibudu vibudu hivi, kondoo vilivyoanguka na malori. Sisi hizo sio mambo yetu.
Wamemrejesha Black Lion.
Black Lion bwana, nikwambie kitu, Black Lion alikuwa na kesi pale Simba. Yaani Black Lion anachosema yeye kwamba kuna mtu ana upande mwema na upande mnafiki, au kuna mtu mwenye tabia njema na tabia mbaya. Mimi tabia zangu mbaya ni zipi? Watu wameziangalia hana tabia mbaya. Ila kuna watu tu wenye figisu figisu ndo wanamwekea majungu Black Lion. Lakini Black Lion amewasamee kwa sababu walikuwa wapigwe pesa nyingi wale fine. Lakini katika kikao imesemekana Black Lion katoa msamaha kwamba mimi nimewasamee. Ile kuambiwa aende under 20 ni zuga. Anarudi. Na afu tushaambia Black Lion ni Young Africans. Kwa sababu anasema timu anayoipenda ni Yanga. Na Hersi ni baba yake mzazi. Ubishi wake tu, ni ubishi wao tu, eti kumchanisha picha ya Hersi na yeye. Ni ubishi tu. Unajilazimisha tu.
Black Lion ni mtu hatari.
Mtu. Black Lion mimi namkataa.
Anaporejea na afunga tarehe 3.
Bwana, ngoja nikwambie, kutufunga ni kitu kingine na utu wake ni mtu. Ni bonge la mtu. Sasa mchezaji wa Yanga anakuwa mbaya. Mchezaji wa Simba.
Black Lion ni mwananchi.
Black Lion mwenyewe amesema kwamba yeye anaipenda Yanga. Na wachezaji wengi bahati nzuri kina Diarra, kina Aziz Ki wana kadi zao za wanachama kabisa za Yanga. Na Black Lion pia ana kadi ya wanachama wa Yanga.
Wachunguzwe.
Sasa Yanga kule anaenda kufanya kazi. Kwani mbona kuna wasemaji fulani hivi wa timu yao fulani akiwa anaenda kufanya kazi sehemu nyingine? Hiyo ni mapendekezo ya kazi. Mbona Haji Manara alifanya kazi Simba? Sikarudi Yanga. Kwa kule ni kituo cha kazi. Mbona Ally Kamwe alifanya kazi Azam na karudi Yanga? Kule ni vituo vya kazi. Wote watarudi Yanga. Kwa hiyo kila mtu anaenda kufanya kazi sehemu anarudi Yanga. Hata ukimwona mchungaji wa Simba, Simba ni mshabiki ambaye ni kama kazini, lakini anarudi Yanga muda wowote. Hao ni mambo tu ya kawaida, kama unavyomuona Nabii Meja katumikia Simba lakini karudi kwenye timu yake ya kuzaliwa. Unajua nikwambie kitu labda hujui. Yaani kila mtu ni Yanga. Sema pombe kali na wanawake wazee inamfanya mtu kwenda Simba kama mwanamume. Lakini kwa mwanamke ni kama vile chang'aa na mapombe mengine ajabu ajabu anabaki kuwa Simba. Lakini baadaye akili inapotulia. Mfano mimi wife wangu mimi si Simba. Lakini atazunguka akili itapotulia sasa. Itapotulia sasa naishi na mzazi mwenzangu. Maana kuna watu mnafika yule girlfriend, mume na mke hadi inakuja sasa mzazi mwenzangu. Hatua ya tatu sasa ile ya kuchoka ile mzazi mwenzangu unakuta kanga kaivalia kiunoni maziwa yananing'inia. Yaani hiyo hana habari tena kuziba maziwa. Yaani jua la saa 1 hilo lishaisha, saa 12 lishaisha nenda saa 1. Yaani kwa mbele kange wewe hujamuona bibi sasa anaziba huku tu maziwa yananing'inia. Yaani ile sasa ishafika huyu mzazi mwenzangu atarudi Yanga. Kwa sasa hivi kwa sababu sasa hivi anabaki kuwa mume, yani katoka katika ule girlfriend boyfriend kaja mume na mke, ikija ile mzazi mwenzangu atarudi kuwa Yanga. Kwa hiyo kila mtu ni Yanga, sema tu kuna hatua wanapitia kwenye vibarua vyao huko, baadaye watarudi Yanga.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.